Mambo ya Singapore kwetu aongei, akiongea tunacheka mpaka tunaanguka chini, tunamchekelea. Akija kuongea Singapore mtamchekelea. Wacha tufanye rihaso kidogo, wacha nijifanye Kasongo. Watu ya Nyakoe, najua nimefika hapa, niko na Ikulu hapa Kisii, nimelala hapa, na hiyo ni maendeleo, si ndio? Si mlitaka nikuwe nikilala hapa? Hata nikilala siku 4 si Wakisii wamefaidika? Mimi najua tumekuwa na matatizo kidogo, hii maneno ya bottom up sikuwa nimepanga vizuri, nilikuwa na matatizo kidogo. Hii mtu nilikuwa naitwa Riggy G akanisumbua, sasa maneno ikakwama kidogo. Lakini watu ya Abagusii mimi nawapenda tena sana, na waheshimu sana. Mimi nimekaa chini na wataalamu na nimepanga vizuri tena sana. Mkiniongeza miaka ingine 5, nitabadilisha Kisii ikuwe kama Singapore. Ni mwongo si mwongo? Harambee! Nimetembea hapa na kazi ni wenu kutoka mlima, niwajulishe nyinyi. Niko na Senator John Kinyua kutoka Laikipia, makofi. Niko na Senator John Methu kutoka Nyandarua. Niko na Mheshimiwa Jane Kihara kutoka Naivasha. Niko na Mheshimiwa Kamande Mwafrika kutoka Roysambu. Niko na Mheshimiwa Kamau Murango kutoka Kirinyaga. Niko na Wakili Moraa John kutoka Nairobi. Niko na Millicent Omanga wa DCP kutoka Nairobi. Pia niko na Secretary General wa DCP ni Mkisii anaitwa Hezron Obanga. Na niko na Senator wa Kiambu aongee kwa niaba yao anaitwa Karungo Thang'wa.
Hey, hey. Hey, hey. Nyakoe hoye! Nyakoe hoye! Watu wanituma zile kura zao 1.2 tulete hapa ziunganishe na Kisii, tupeleke Kasongo nyumbani, si ndio hiyo? Lakini nimesikia Kasongo amesikia Matiang'i yako Nyakoe, akasikia Wamalwa ako Nyakoe, akasikia Riggy G ako Nyakoe, akasikia sisi wote hata Kalonzo tuko Nyakoe. Amemaliza mkutano yake haraka, akaenda kwa TV, sasa anatazama sisi asikie vile tunasema. Na ndio tunataka hata akitutizama sisi tunampeleka nyumbani. Sasa sijui kamera yake ni gani? Kamera ni ile. Nataka wote watu wa Kisii tuna point ile kamera, tunaambia wewe Kasongo, wewe Kasongo, hata ufanye nini tunakupeleka nyumbani. Simama ndio hayo. Tumekubaliana. Harambee! Harambee! Ya mwisho, mimi nilikuwa mtangazaji wa habari, nilikuwa nasoma kwa lugha ya Kikuyu, lakini hata Kiswahili si tunajua. Leo jioni ukisikiza redio zote habari zitakuwa hivi. Tusome tusisome? Tusome tusisome? Ifuatayo ni taarifa ya habari. Msomaji Seneta Karungo. Wananchi wa Nyamira pamoja na Kisii wamesema kiongozi wao sio mwingine ni Dr. Fred Matiang'i. Vile vile wamesema ya kwamba Kasongo hata ufanye nini, hata umfufue kiongozi yeyote wa hapa Kisii, wewe watakupeleka nyumbani. Simama ndio hayo. Harambee! Harambee! Nawapenda sana watu wa Kisii, asanteni.
Asante. Wapi?
Wapi? Wapi Top Chota? Wapi Mwako? Huyu kijana huyu ndio MP pale bunge, ni mbunge wa starehe, ni kijana mdogo. Sema jambo kwa vijana.
Harambee! Wamama oye! Wazee oye! Vijana fire! Vijana fire! Kwanza kabisa nawashukuru sana jamii ya Wakisii, si ndio? Wakati wa maandamano ya Gen Z mlijitokeza kwa wingi sana, si ndio? Vijana mpo? Tumebakisha mwaka moja, si ndio? Si mnajua yule jamaa wa Gen Z? Si mnamjua? Tuko na date na yeye mwezi wa 8 mwaka ujao, si ndio? Kila mtu aweke kura yake hapa. Kila mtu aweke kura yake wapi? Hapa. Alafu Edika tuweke wapi? Hapa. Alafu huyo mtu tumpige top shotter, top shotter, top shotter, top shotter hadi Sugoi, si ndio? Vijana fire! Vijana fire! Mimi ni mbunge wa Nairobi ambapo tunakaa na kazini zetu wa Kisii. Wale wa Kisii wananipenda sana, tunakaa nao toka pale town, South B, kila mahali, na pale wananitaka Omoigu wa Nyachae. Vijana fire! Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you. Nani? Wapi Medho? Wewe Medho, wewe Mau Mau, hii kijana Mau Mau.